Of Nairobi juu ya rent arrears of 19 million. Number two, mambo ya abduction. Tulikataa mambo ya abduction. Ukiwa abducted, ukuwe summon, uende kwa polisi we mwenyewe ujiandikishe, lakini mambo unaabductiwa vile Salasya amekuwa abducted leo, tunataka tukemee hiyo maneno, na rais mwenyewe alisema kwamba hii mambo ya abduction imeisha kabisa na bado inarudi. Hizo ndio nataka tujadili hapa. Sasa mimi nitaanza. Watutolee list. Tuliambiwa kwamba watu 80 were missing up to date, na kuna wazazi especially wale Nakuru bado wanalia hadi wa leo, watoto wao bado wangali wajarudi nyumbani. Na rais juzi alikuja akiambia rais wa Finland that those who were abducted were released. Our question is, if they were released, where are they? Ya pili, tumeona tu Salasya leo. Salasya amevamiwa na wahuni, na hao wahuni wanajifanya kwamba ni majasusi wa serikali. His bodyguards were disarmed, na yeye mwenyewe akakuwa threatened, na rais alisema kwamba hii mambo ya abduction imeisha. Sasa tunataka rais akuje peupe atuambie kwamba ni nini kinaendelea yenye sisi wa Kenya hatujui. Watoto wetu wanaangamia, wamama saizi hawezi kula kwa sababu hawajui penye watoto wao wako. 80 children that were abducted, hatuna habari waliko sasa hivi. Ninaporejelea mambo ya integrity in public hiring, last month after a public audit within the University of Nairobi, iligunduliwa kwamba kuna mtu anaitwa Ouma, David Ouma Mjaluo, aliajiriwa kama Chief Operating Officer, ambaye ni mtu mkubwa ambaye ana mamlaka makubwa zaidi, na kuajiriwa kwake kunaweza leta gharama kubwa sana, haswa hasara sana, ili hii university ianguke. Na sasa tumeona kwamba Moi imesambaratika na imeanguka, na wale waliajiriwa watu 800 walipewa barua za ilani kwamba hawataendelea na kazi ambao walikuwa wakifanya, na hiyo notice ilikuja in a very short period of time. Na swali tunauliza, before you do a redundancy, kuna kitu inastahili mfuate, mkubaliane nao, kwa sababu wana familia walichukua loans, loans zingine zinaenda for more than 10 years, alafu naambia mtu kwamba your services is not needed now. Watafanya zile loans aje? Wana watoto ambao wanaenda shule, wana tenders ambao walichukua pia nastahili walipe. Swali ni hawa waajiri wa Moi University na wao waajiri wa University of Nairobi ambao pia wataachishwa kazi hivi karibuni, mambo yao itaenda vipi? Mambo ya public hiring, tumeona kwamba Anangwe, profesa mkubwa, amechukua mtu ambaye hatujui mambo yake ya masomo. Tunaambiwa kwamba 201 huyu mtu alikuwa na C minus, na huyu mtu C minus akaenda zile university zile za nje yenye hatujui their certification vile inakuwa, akasoma online na tunamwona hapa Kenya, na by that time online hata haikuwa hapa Kenya, na tunaambiwa kwamba akakuwa na degree akaajiriwa kama chief operating officer mwenye ana control more than 10 billion. Swali ni kama yeye mwenyewe hakuwa na stakabadhi halali, je, ana uwezo wa kuajiri watu ambao wako na stakabadhi halali? Ya pili, nikikuja kwa county government ya Nairobi, tunasikia kwamba watu wa Freemason wamepokonywa ardhi yao na wametolewa penye katika jengo lao. Swali langu ni mtupatie zile pesa wamekuwa wakilipa baadaye, na hizo pesa pia mtuambie zimefanya nini, kwa sababu Sakaja unatuchezea akili sana, umekuwa kuchezea akili sana. Juzi umekuja railways umepatiana ilani, Ziwani ulipatiana ilani, hawa watu watoke, na hawa watu kuna ile stakabadhi ambazo walisign kwamba watakuwa nalipa rent hivi hivi, lakini sasa wewe unawatimua, unakuja na zile ripoti ambazo ni gushi, unasema kwamba kuna 200 million. Where we want substantive document.
Which authorize such kind of eviction. You cannot come at night to evict people because you are serving court order. Which court order? Court order cannot be obeyed now because the court itself is corrupt. Saizi wametoka ina confusion. Hatujui kwamba Gachagua alitimuliwa kihalali, kisheria. Jaji walipatiana go ahead kwamba impeachment ya Gachagua iende na swearing iendelee. Sasa hii tumeambiwa kwamba Court of Appeal ilisema kwamba sheria haikufuatwa wakati naibu jaji mkuu alibuni kamati ya majaji watatu kusikiliza na kuamua kana kwamba swearing iendelee ama isiendelee, na hiyo kamati iliamua kwamba iendelee. Baadaye tunaambiwa kwamba kulikuwa na makosa kwamba naibu jaji mkuu hana mamlaka kikatiba kubuni kesi ambayo majaji ambao wanasikiliza kesi ya Gachagua.
As you wind up.
Sasa tunauliza, is there integrity in our judiciary system? Is it that why we are seeing this kind of rampant corruption? Because tunapata kwamba mtu anafanya makosa, ameiba 10 million kwa serikali, anaenda kwa court, kuna kitu inaitwa cash bail.
Mwalimu, wind up.
Vile Philip Arok amepewa cash bail ya 300,000 and is now enjoying himself, na ameambiwa kwamba atakuwa anaenda after every 2 weeks. So my question is, is there trust in public hiring? Hata huyu Koome tukiujiuliza, percentage yao wenye wanakuwa hired as the head of these bodies si mzuri, kwa sababu tumeangalia kwamba wenye wamepata highest percentage hawapewi kazi, na baadaye tunakuja tunalalamika. Chebukati 2016 alikuwa namba 3. Mwenye alikuwa na stahili awe mwenyekiti ya tume ya uchaguzi alikuwa yule yule Masai ambaye alipata asilimia 78. Chebukati, mtu ambaye alikuwa namba 3 ambaye alipata asilimia 63 akapewa kazi. Juzi tu mtu anaitwa Ethekon, mtu mwenye hata tujue alipata asilimia ngapi, kwa sababu kwa wale watatu wa kwanza hakuwa pale. Sasa unauliza, what should we consider in public hiring? Is it where you come from? Or is it to second your name? Because we are not sure whether Ethekon alisend his own application ama kuna mtu alituma application on his behalf. Ya mwisho nikimalizia, Bwana Gachagua amegundua party, na hii party inaonekana ama huenda ikasemekana
Sawa sawa.
hii party imeonekana kwamba ni party ambayo inavutia vijana. Na swali langu ni hii party ambayo imezinduliwa ni ya watu wa Mount Kenya ama ni ya party ya Wakenya wote? Ya pili, Bwana Gachagua, vijana wako tayari kusimama na wewe iwapo utawaambia kwamba hii party ni ya Wakenya wote.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ninapomalizia ya mwisho, wanabunge wenzangu, ni vizuri mambo ya utendakazi ya wafanyikazi wa serikali ikaguliwe baada ya kila miezi 6, ndiposa tujue mahala ambapo kuna shida, shida itatuliwe kabla dau lenyewe lizame. Sasa hivi dau linazama.
Mwalimu, maliza, maliza, mwalimu.
Gachagua anatuambia kwamba makosa ilikuwa wapi, na sisi pia tunaona Ethekon ulitoka wapi? Application ilikuwa yako ama kuna mtu alisukuma? Asanteni.